Uhuru hatimaye wiki yake ndiyo inaishaisha hivyo, na niamini ya kwamba hautabaki kama ulivyo. Mahali fulani umepata uhuru hatimaye. Haleluya. Tunafuatiliwa na watu wengine kabisa, utashangaa. Kuna rafiki zetu wako kwenye msiba kule Mbeya, lakini wameamua tu badala ya kukaakaa, wameamua kuweka kituo katika eneo la msiba ili katika msiba huo wapate uhuru hatimaye. Haleluya. Kule Rombo, kule Arusha, watu wamekuwa wakifuatilia sana, na hivyo wamekuwa wakibarikiwa kwa namna ya pekee. Na nimegundua ya kwamba kumbe hata katika majonzi neno la Bwana linapenya. Haleluya. Siku ya Jumatano tutakuwa na programu ya pekee, programu ya maombi ya pekee sana siku ya Jumatano. Na hivyo endelea kutuma hoja zako, mkabidhi Bwana na yeye kwa hakika atatenda. Kwa hakika atatenda. Mkabidhi Bwana mambo yako na yeye kwa hakika atatenda. Somo letu la leo linasema dalili za uhuru sehemu ya pili. Jana tulikuwa na sehemu ya kwanza, leo tunaenda dalili za uhuru sehemu ya pili. Lakini kabla hatujaanza, tumkaribishe Roho wa Mungu. Baba mtakatifu wa mbinguni, tunakushukuru kwa neema yako. Wewe ambaye umetubariki kwa namna ya pekee kutupatia siku hii ya Jumatatu katika maisha yetu. Nena nasi Bwana, nena nasi kwa namna ambayo sio ya kawaida maishani mwetu leo, na utukufu wako upate kuangaza. Kwa Kristo Yesu Bwana wetu tumeomba na kuamini, amen. Yesu akiwa na wanafunzi wake aliulizwa, na hili ni swali ambalo tulilijibu kwa kiasi jana, lakini katika somo la jana, lakini somo la leo bado linaendeleza zile dalili za uhuru sehemu ya pili. Yesu akiulizwa ya kwamba ni nini dalili za kuja kwako, ni nini dalili za uhuru hatimaye? Rafiki zangu hapo pasiasi, ni nini dalili za kuja kwa Yesu? Unajua haya ni maneno ya Yesu mwenyewe, wala si maneno ya nabii, wala si maneno ya mwanafunzi wake. Haya yalikuwa maneno ya Yesu mwenyewe akijibu swali hili, tuambie mambo hayo yatakuwa ni lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia. Tuambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na mwisho wa dunia. Yesu akawajibu, akajibu dalili mbalimbali zilizogawanyika kwa namna mbalimbali. Yesu akawajibu dalili kwenye ulimwengu wa kidini ambao tuliuangalia jana kwa kiwango kikubwa. Kwa somo lililopita tuliangalia ulimwengu, dalili kwenye ulimwengu wa kidini, lakini tuliangalia pia dalili katika ulimwengu wa kisiasa. Katika somo lililopita tuliangalia kwa kirefu dalili kwenye ulimwengu wa kisiasa, lakini pia ziko dalili katika ulimwengu wa asili, dalili katika ulimwengu wa asili, signs in the world of nature, dalili kwenye ulimwengu wa asili, lakini pia zipo dalili kwenye ulimwengu wa kijamii, ulimwengu wa kijamii. Na hivyo jana tukaangalia tu dalili mbili, tukaangalia tu sehemu ya zile dalili mbili. Katika sehemu za dalili mbili tukaangalia dalili katika ulimwengu wa kidini, signs in the world of religion, na tukaona mambo mbalimbali wa manabii wa uongo na makristo wa uongo, na nikasema uangalie usije ukatapeliwa, usije ukatapelika. Watu siku hizi wamegeuza dini kuwa miradi, wakifanya mazingaombwe, viini macho tu vya kugeuza geuza vitu, maji kuwa soda, sijui kitu gani hivi hivi, alafu wanasema ndiyo miujiza. Usije ukadanganyika rafiki, katika ulimwengu wa leo usije ukadanganyika. Dalili kwenye ulimwengu wa kidini, dalili kwenye ulimwengu wa kisiasa. Jana tukaona vita Na matetesi ya vita, makubaliano hafifu ya amani. Leo tunazungumza habari ya mambo ya ISIS, vikundi vinavyoibuka katika ulimwengu wa leo, vikundi ambavyo ni vikundi vya watu wenye misimamo mikali ya kuwaua wenzao, habari ya magaidi, habari ya silaha nzito nzito, na wanasayansi wanagundua kila leo mambo ya silaha nzito nzito sio ya kuua ngedere wala sio ya kuua nyati, ni silaha za kuangamiza walimwengu. Na tukagundua ya kwamba jana ulimwengu huu uko katika hatari ya kupotea, uko katika hatari ambayo itapotea, ulimwengu wenyewe utajiishia. Leo tunatazama katika habari nyingine ya dalili katika safu nyingine ambazo Yesu alisema. Dalili kwenye ulimwengu wa asili. Dalili kwenye ulimwengu wa asili. Signs in the world of nature. Dalili kwenye ulimwengu wa asili. Dalili katika ulimwengu wa asili. Mambo ya milipuko, mambo ya tsunami, mambo ya matetemeko. Dalili katika ulimwengu wa asili, mambo ya mafuriko, mambo ya bahari inaacha mpaka wake inakuja. Unajua, na hasa sisi watu wa Dar es Salaam kweli tuko jijini. Wapendwa watazamaji na wale mnaotusikiliza, matangazo haya yanawajia mita chache kutoka baharini. Mita chache tu kutoka katika usawa wa bahari. Mita chache, wala sio kilomita. Mita chache kutoka baharini. Sasa wimbi linaposafiri kwa kilomita, kwa kilomita, kwa kilomita, wimbi linaposafiri kwa spidi ya kilomita 160 kwa saa kutoka pia tokea tu hapo baharini, unafikiri nitakimbia mwendo gani kuepuka hilo wimbi? Na foleni zote hizi, na foleni zote za Dar es Salaam, utapanda kitu gani? Ni neema za Bwana ya kwamba hatuangamii. Na haya mambo ya matukio ya siku za mwisho yanatuambia tunafika karibu na tunafika karibu na mwisho wa historia ya ulimwengu. Matetemeko yamekuwa ni usumbufu. Sasa katika majanga ya asili kuna habari ya njaa. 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 Yesu alisema habari ya njaa, njaa. Katika kitabu cha Mathayo 24 fungu la 7, Biblia inasema kutakuwa na njaa, matetemeko ya nchi mahali mahali. Njaa. Njaa. Ni dhahiri ya kwamba watu leo wanazungumza habari ya chakula kulingana na utafiti wa mazingira wa Umoja wa Mataifa. Eka bilioni 300 za ardhi yenye rutuba zimeharibiwa kutokana na shughuli za kibinadamu tangu mwaka 1945. Kwa wale wanaotazama runinga na wanaotazama television na kusikiliza na kusoma magazeti na kuangalia vyombo vya habari, watagundua hata nchi yetu ya Tanzania ambayo ni nchi yenye sehemu kubwa ya ardhi yenye rutuba, kila siku ardhi hiyo inakosa rutuba tena. Na hii ndiyo sababu ya watu wanatumia mbolea. Mbolea inatumika kuongeza rutuba kwenye ardhi. Inatumika mpaka lini? Itatumika mpaka lini? Na hii inapelekea maeneo mengi kuwa na njaa. Sikiliza hii katika gazeti hili linaloitwa World Watch Institute la Washington DC Marekani, linasema ulimwengu mzima unaishi bila kuwa na akiba ya chakula, hivyo huishi kutoka mavuno hata mavuno. Yaani kumbe nchi nyingi duniani kuna uhaba wa chakula. Unaweza kuwa na fedha ndio, lakini unaweza ukakosa chakula. Njaa. Njaa ni moja ya ishara na dalili zinazotuambia Yesu yuko karibu mlangoni. Yuko karibu mlangoni. Lakini sio njaa peke yake. Katika mambo ya asili, tauni, milipuko ya magonjwa, tauni, milipuko ya magonjwa. Tunasoma katika Luka 21 fungu la 11, kutakuwa na matetemeko makubwa ya nchi na njaa na tauni mahali mahali. Tauni. Neno tauni katika lugha ya Kiyunani katika Agano Jipya humaanisha baa ama gonjwa. Biblia inaposema town ina maana ya jambo fulani zito, ina maana ya gonjwa fulani kubwa, magonjwa Ama baa fulani ama balaa ama janga. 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 Magonjwa. Tunazungumza habari ya ukimwi kwamba watu milioni 40 ulimwenguni wanaishi na virusi vya ugonjwa wa ukimwi. Tunazungumza hili ni janga la ulimwengu. Na katika mwaka 2003, takwimu hizi kwa wale wanaopenda takwimu, katika mwaka 2003 watu milioni 5 waliambukizwa virusi vya ukimwi na watu milioni 3 walikufa kwa ugonjwa wa ukimwi. Na mtu mmoja kati ya watu 11 huko Ethiopia, kwa takwimu za Ethiopia, ingawaje hizo zilikuwa takwimu za nyuma kidogo, kwamba mtu mmoja kati ya 11 wana virusi vya ugonjwa wa ukimwi. Watu 2,300,000 wanakufa kwa ukimwi katika bara la Afrika kila mwaka. Kila mwaka. Hiyo ni mambo ya magonjwa, mambo ya magonjwa. Biblia inazungumza habari mbalimbali, inazungumza habari mbalimbali ya mambo magonjwa, lakini sio ukimwi peke yake. Habari ya mafua, kichaa cha ng'ombe, ugonjwa wa virusi vya anta, mafua ya ndege. Hivi karibuni tumesikia habari ya Afrika Magharibi wakiwa na changamoto ya ugonjwa wa Ebola. Ebola. Hivi karibuni tulikuwa tukitazama wale waliokuwa wanafuatilia mambo ya runinga haya, kuna jamaa mmoja alitoka kwenye kambi ya watu wanaougua Ebola akaingia mtaani. Ilikuwa patashika. Watu wakawa wanamkimbia Ebola. Baa hili kabisa la ishara ya kwamba Yesu anakaribia kurudi. Na kadri siku zinavyoenda, kadri siku zinavyoenda, hii inatuambia mambo makubwa na ya kutisha yatakuja, lakini yasikutishe haya yakwambie ya kwamba tunakaribia karibu kabisa na uhuru hatimaye. Haleluya. Tunakaribia karibu na uhuru hatimaye. Matetemeko ya nchi, matetemeko, kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali, matetemeko, matetemeko ya nchi mahali mahali. Tumezungumza habari ya matetemeko hivi karibuni, tulisikia wenzetu wa Haiti kule Haiti katika Amerika ya Kusini kule wakiwa wanapata matatizo ya matetemeko, tetemeko kubwa, watu wakafa. Moja ya habari ilipokuja katika matetemeko, moja ya jengo kulikuwa na katoto, watu walikufa, lakini katoto ako kalikutwa kako hai. Matetemeko. Hii inatuambia ya kwamba Yesu anakaribia kurudi. Lakini habari ya majanga, majanga ya asili, majanga ya asili, upheaval in nature, majanga ya asili, majanga ya asili. Neno la Bwana linasema katika Luka 21 fungu la 11 na 25, kutakuwa na matetemeko makubwa ya nchi na njaa na tauni mahali mahali na mambo ya kutisha na ishara kuu kuonekana mbinguni, majanga, na katika nchi dhiki ya mataifa, wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake. Yaani kutakuwa na majanga, majanga ya asili. Unapokwenda kazini asubuhi na kurudi nyumbani jioni, mshukuru Mungu ya kwamba nimekwenda salama, nimerudi salama. Hivi karibuni hapa karibuni tu hapa mwaka jana kama si mwaka juzi, watu waliamriwa watoke kwenye yale magorofa marefu, watoke kwa sababu kulikuwa na hatari ya tetemeko. Na watu wanapenda kukaa gorofani, hasa wa mjini. Anakuambia ninafanya kazi gorofa ya 11. Kweli ni heshima kufanya gorofa ya 11, unabonyeza lifti pale shwa unaenda. Habari gani mtikisiko ukitokea? Utatamani ungekuwa unaishi kwenye kibanda cha maboksi. Rafiki zangu, ulimwengu huu hauna uhakika. Uhakika wa kweli unapatikana kwa Yesu peke yake. Haleluya. Unapatikana kwa Yesu peke yake. Tunaishi katika ulimwengu wenye majanga. Awali ilikuwa ni shida sana kuzungumza habari ya ndege kupotea, lakini leo ukipanda ndege inabidi uombe mara 6. Yaani uombe hujalala, uombe hujatoka nyumbani, uombe ukikaa kwenye kiti, Uombe pilot akisema inaanza kwenda, uombe ikiwa hewani, uombe ukiambiwa unaanza kufungua mkanda, useme Bwana, ninaomba nifike huko unakofika. Katika ulimwengu ambao uko so advanced katika technology, ambao umeendelea sana kwenye teknolojia, hivi kumbe dunia yetu bado kuna kitu kinaweza kupotea angani kisijulikane, pamoja na masatellite yote, pamoja na sayansi yote ambayo imeibuka. Ndege ya Malaysia eti imepatikana, mabawa yake yamepatikana huko huko kusini mwa Afrika. Siku nyingine utasikia mabawa mengine yamepatikana, mabaki mengine yamepatikana hapa, kisiwa cha Mafia. Mengine utasikia yamepatikana Kigamboni, kwa sababu tuko pembeni mwa bahari. Yaani ulimwengu huu kumbe bado ni mkubwa sana kwa wanadamu pamoja na teknolojia yao kuangalia, na wamekosa majibu, ilipoteaje, ilikuwaje, pamoja na satellite zote. Sikiliza hii ikwambie ya kwamba yuko Mungu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi kujifanya kuwa wanadamu wenye akili kuliko Mungu. Hatuwezi kujifanya kuwa wanadamu wazoefu sana kuliko Mungu. Nataka kuwaambia tunaishi katika nyakati za mwisho, na katika nyakati hizi tunapaswa kuwa makini na tunapaswa kujenga uhusiano wetu na Mungu, sio kwa vitisho wa vile vinavyotokea, la hasha, kwa upendo wetu kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi ni ishara zinazotuambia mfalme wetu anakuja. Hizi ni ishara zinazotuambia ya kwamba Baba yuko njiani kurudi, na una sababu ya kuogopa. Unajua watu wanao hofu ya kuja kwa Yesu mara ya pili ni wale tu ambao hawakuweka mambo yao sawa na Mungu. Mtoto ambaye anasikitika na kukimbia babake anaporudi ni mtoto ambaye hakufanya assignment, hakufanya homework, alipewa kazi hajaifanya, ndio akisikia mzee anarudi ananywea. Lakini mtoto ambaye yuko vizuri na babake atasema baba amerudi, na atamkimbilia kumkumbatia. Wanadamu wasiopenda, yani wenye hofu, wenye vihoro vya kurudi kwa Yesu mara ya pili, ni wale ambao hawako tayari. Lakini kwa watu tulioko tayari, wapenzi wa Bwana, watu wa uhuru hatimaye, haleluya, tunashangilia ya kwamba mfalme anakuja tena. Bwana Yesu asifiwe. Hizi sio habari za kututisha, ni habari za kututia moyo, ni habari za kutupatia hamasa ya kwamba Yesu anarudi tena. Na ngoja niwaambie rafiki, hii ndio siri ambayo inanifanya nihubiri habari njema, ili watu waandaliwe, Yesu arudi, turudi nyumbani. Haleluya. Sasa ziko dalili pia kwenye ulimwengu wa kijamii. Dalili kwenye ulimwengu wa kijamii, signs in the world of society. Dalili wa kijamii, mmomonyoko wa maadili. Katika mikutano hii tulipata fursa ya kutembelewa na waziri anayehusikana na mambo ya maadili ya watumishi wa umma, na akaeleza habari ya maadili, mmomonyoko wa maadili. Yaani sio tu kwa maadili yanaondoka. Katika Mathayo 24 fungu la 37, kwa maana kama ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Anasema kama ilivyokuwa siku za Nuhu. Siku za Nuhu zilikuwa za watu waovu, watu mmomonyoko wa maadili. Watu wanapiga kelele maadili, maadili, rushwa, ufisadi, ufisadi, rushwa, wanapiga maadili hakuna. Hiyo ni ishara, hiyo ni dalili ya kwamba mwisho umekaribia. Mathayo 24 fungu la 37 anasema ile Mwanzo 6 fungu la 6 anasema Bwana akaghairi. Mwanzo 6:6 anasema Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani. Bwana akaghairi kwa sababu dhambi ilikuwa nyingi mno. Na Yesu anasema, yeye Yesu mwenyewe anasema katika Mathayo 24 fungu la 37 hadi 39, Bwana Yesu mwenyewe anasema, kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zilivyokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile alipoingia Nuhu katika safina, watu wasitambue, hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Ya kwamba watu walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, haina maana ya kwamba watu wasioe, Haina maana ya kwamba watu wasiolewe, haina maana ya kwamba watu wasijenge, haina maana watu wasifanye shughuli. Lakini pamoja na kufanya hayo, watu wawe tayari, watu watayarishwe, kwa sababu saa usiyoidhani mwana wa Adam anakuja. Haleluya. Lakini sio tu kuja kwa Yesu. Habari gani maisha yako yanapokwisha? Leo ajali zinawachukua watu. Ajali mbaya zinatokea. Hivi karibuni hapa Dar es Salaam, hapa kwetu, daladala imepata ajali mbaya kabisa. Watu wametoka asubuhi nyumbani. Asubuhi nyumbani ameaga mke wake na watoto, anakwenda kazini. Ndani ya lisali moja baadaye, baba hayupo, mama hayupo. Maisha yanakoma pale pale. Rafiki yangu, jenga utaratibu wa kumpenda Yesu. Haleluya. Jenga utaratibu wa kumpenda Yesu, sio utaratibu wa kumwogopa. Namshukuru sana Pastor Mbaga amezungumza hapa habari ya wazazi. Wazazi unakuwa mzazi wa kutisha. Mzee akipiga mlunzi tu huko nje, watoto wanaingia chini ya meza. Na unajua wazazi mnadanganyika sana. Mnadanganyika na watoto bila kujua. Wewe unafikiri watoto wako wako serious kweli wanasoma, kumbe wameshakutime. Wanajua mgurumo wa gari yako, wanajua namna unavyotembea, wanajua namna unavyoingia kwenye geti, wanaelewa. Wanaweza kusensi hata harufu yako ukiwa mbali. Na wewe unafikiri tu ya kwamba hawa watoto ni watoto waaminifu sana. Kumbe wamekutegea. Wakikusikia tu TV imezimwa, redio iko off, wako na madaftari, wako busy. Wako busy na daftari pale, wanafanya mahesabu, wako pale wanasoma, wako busy kabisa na kalamu na daftari. Ukiingia unasema habari za kwenu hapa, naendelea vizuri. Na unasema kweli watoto ni wasomi hao. Watoto ni wasomi. Kumbe umepigwa timing mzee. Hizo nizamu za hofu hazifanyi kazi hata mbele za Mungu. Ngoja nikwambie kitu, kama unampenda Yesu kwa kuogopa mapigo na kwa kuogopa hukumu, huingii mbinguni. Mungu hataki nidhamu ya woga, anataka nidhamu ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Anataka nidhamu ya upendo, ndiye anayesema mkinipenda. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Mkinipenda. Ni Waswahili wanaosema ukilipenda boga penda na ua lake. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Ndio Waswahili walisema ukilipenda boga lipende na ua lake. Ukimpenda Yesu usipende na amri zake. Lakini usiwe na dini ya kujidai, dini ya timing, ya hofu, ya kihoro. Iwe dini ya upendo. Iwe giza, wewe unampenda Yesu. Iwe nuru, wewe unampenda Yesu. Iwe kiangazi, unampenda Yesu. Iwe masika, unampenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sio unampenda Yesu gari likikata kona kwa kasi tu unasema katika jina la Yesu, katika jina. Wewe saa hii tu ulikuwa unatukana. Sasa hivi tu ulikuwa unatukana. Kisa tu dereva amekosea kuovertake, unaanza kusema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu yupi ambaye ulikuwa humpendi? Wapenzi wa Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Mpende Yesu kwa moyo wako wote. Haleluya. Acha kupenda kwa vitisho. Mpaka usikie daktari amekuambia unajua moyo wako umeanza kuwa mkubwa. Moyo wako namna unavyo, na kuna madaktari wanatisha. Wanakuambia namna nilivyoangalia kwenye vipimo, yaani moyo wako utafikiri umebeba ka hotpot kadogo ndani ya mwili. Moyo ni mkubwa. Ndio unaanza kusema oh Yesu, nilipotoka kabisa sasa narudi. Wewe wakati moyo uko mzima, mbona ulikuwa humpendi Yesu? Usisubirie magonjwa, usisubirie matatizo. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Haleluya. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Usisubirie jambo limekuwa gumu. Wako vijana wananisikiliza, watena waendesha bodaboda, wengine wananisikiliza hapo kwenye redio, wengine wako kwenye maduka wananisikiliza, wasema mimi nitampokea Yesu nikiwa mzee. Nani alikuambia utafika? Ni nani alikueleza utakuwa mzee? Unajua kuna program kwenye Facebook inadanganya watu.
Eti inakwambia nitaonekanaje nikiwa mzee. Eti picha yako inachukua afu inakugeuza unakuwa mbibi kama wewe ni mdada. Inakuweka kuwa mbibi au inakuweka unakuwa mbabu. Inasema how will I look like ukiwa mzee. Sasa sikiliza, nani alikuambia utafika huko? Ni nani alikueleza? Ni Facebook ndio alikuambia utafika. Usidanganyike na Facebook. Mauti yanaweza kukukuta popote. Mtafute Bwana wakati bado una nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Dalili hizi zinatuambia Yesu yuko karibu na tumpende. Haleluya. Sikiliza. Sasa hivi kuna divorce rate. Yani talaka. Miaka 1900 ilikuwa inatokea talaka moja kwa ndoa 12. Siku hizi miaka 2000 ni ndoa mbili talaka moja. Kwa hiyo kwamba eti umeolewa usiwe na garantii kwamba ni hadi kifo kitakapowatenga. Siku hizi kinasemwa tu hapa hadi kifo kitakapowatenga. Lakini siku hizi ni hadi wallet itakapotutenga, hadi gari litakapotutenga, hadi mshahara utakapotutenga. Siku hizi wala sio kifo kinachotenga watu. Siku hizi ni hadi TV itakapotutenga, hadi WhatsApp itakapotutenga, hadi Facebook itakapotutenga, hadi Instagram itakapotutenga. Wapenzi wa Bwana, Bwana asifiwe. Sikiliza, haya yote ni ndoa zimekuwa ni janga, majanga kabisa. Siku hizi wala sio hadi kifo kitakapowatenga, ni mambo mambo tu yanatenga watu katika maisha. Idadi ya vijana chini ya umri wa 20 wanaongezeka wanaongezeka, wanaozaa inaongezeka. Hivi karibuni hapa Kenya alitokea mtoto sijui miaka 12, 13 amezaa mtoto mwenzake. Mtoto kazaa mtoto. Haya yote ni mambo ambayo hayakuwepo, yanatuambia Yesu anakaribia kurudi. Mwanzo 6 fungu la 5. Kila kusudi analowaza mwanadamu moyoni mwake ni baya siku zote. Kila anachokiwaza ni kibaya. Watu wanawaza waibeje, watu wanawaza yani kila mtu anawaza namna atakavyoiba, yani wizi, wizi, ufisadi kila mahali. Watu wanawaza namna atakavyofanya uovu, yani kila kusudi analowaza mwanadamu ni ovu. Dalili za kuja kwa Yesu: kuongezeka kwa uhalifu na ujambazi, rising crime and violence. Hata hapa Dar es Salaam, katika jiji letu la Dar es Salaam, hivi karibuni hapo Mbagala majambazi wamevamia, wameua, wameiba fedha. Kuongezeka kwa uhalifu na ujambazi. Mwanzo 6:11, dunia ikaharibika mbele za Mungu, dunia ikajaa dhuluma. Dhuluma. Kuna watu wanadhulumu, ni mazulumati, wanatimiza unabii kwa kudhulumu, wanatimiza unabii. Katika ripoti ya dunia ya mambo ya uhalifu na afya, World Report on Violence and Health, yani ilikuwa ni taarifa ya dunia kwenye mambo ya uhalifu pamoja na afya. Alisema hivi, hii ilikuwa ni ya mwaka 2002. Anasema kila mwaka zaidi ya watu milioni 1.6 wanapoteza maisha kwa sababu za uhalifu. Kwa hiyo wengi wanasema, na wengi wanapata majeraha na wanapata ulemavu wa mwili na mambo ya kunyanyapaliwa kingono, na pia wanapata matatizo ya akili. Each year more than 1.6 million people worldwide lose their lives to violence. Many more are injured and suffer from a range of physical, sexual, reproductive and mental health problems. Yani wanakuwa na matatizo kwa sababu ya uhalifu. Uhalifu mara nyingine umetoka hata huko mtaani umehamia nyumbani. Wakina mama wanapigwa, watoto wanapigwa mpaka wanavunja mikono. Sasa wewe baba unayemvunja mtoto wako mikono, una matatizo, una shida gani? Habari ya TV, tunapenda TV sana na watoto wetu wanakaa kwenye TV, lakini TV inaleta matatizo. Ziko kweli hapa, ziko facts about TV. Kuna kweli kuhusiana na TV ya kwamba watoto wanaoangalia TV kwa wastani wa masaa 3 kwa siku, wakifika miaka 12 Watakuwa wameona vifo 14,000 kwenye TV. Na hivyo uhalifu huo, kwa hiyo kwa kutazama kwao TV wataongeza hali ya uhalifu kwa 5%. Lugha za matusi zitaongezeka kwa 30%. Na mambo ya kingono yataongezeka kwa 42%. Mara nyingine hizi dalili tunaziangalia na tunazitengeneza wenyewe, lakini hiyo ni nyingine. Sikiliza dalili nyingine hii. Hali ya mashaka ya uchumi, hali ya mashaka ya uchumi, uchumi usiokuwa, uchumi ambao hauko imara. Yakobo 5 fungu la kwanza hadi la 5 anasema, haya basi enyi matajiri, lieni mkapige yowe kwa sababu ya mashaka yenu yanayowajia. Mali zenu zimeoza na mavazi yenu yameliwa na nondo, dhahabu yenu na fedha yenu zimeingia kutu, mmejiwekea akiba katika siku za mwisho. Angalieni ujira wa wakulima waliovuna mashamba yenu, ninyi mliowauzia, unapiga kelele, na vilio vyao waliovuna vimeingia masikioni mwa Bwana wa majeshi. Mmefanya anasa katika dunia na kujifurahisha kwa tamaa. Mmefanya anasa na kujifurahisha kwa tamaa. Uchumi usiokuwa imara. Leo mnasikia habari ya uchumi kulegalega. Mwaka jana, mwaka juzi, hayo ni mambo yametupata. Kumekuwa na economic crisis, kumekuwa na zahama za kiuchumi, kutokuwa na uchumi ulio imara. Haya yote yanatuambia ya kwamba Yesu anakaribia kurudi. Yanakuambia mfalme yu mlangoni ndiye anayekuja. Mfalme yu mlangoni anakuja na anakuja tena, yuko karibu. Lakini kupenda anasa, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, hiyo ni dalili nyingine. Watu wanapenda anasa tena katika majiji makubwa kama Mwanza, Dar es Salaam, Arusha, Mbeya. Watu wanapenda anasa, watu wanapenda kuponda mali, na wao wenyewe wanasema ponda mali kifo chaja. Sikiliza, kufa sio mwisho, kuna hukumu baada ya kifo. Wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. 28% ya walevi sugu wako chini ya miaka 18. Licha ya kwamba pombe zile zimeandikwa hairuhusiwi chini ya umri wa miaka 18, lakini watu ni walevi. Hata wengine wamefungulia mahubiri haya. Rafiki, yawezekana unakunywa pombe na unasikiliza mahubiri haya. Hii ni ili uokolewe. Haya mahubiri hayakukufikia kwa hali hiyo kwa bahati mbaya, yamekufikia hapo ili Bwana akuokoe, ili Bwana akuweke huru mbali na dhambi. Acha pombe uokolewe. Bwana asifiwe sana. Vijana mamilioni wanatumia madawa ya kulevya. Vyombo vya habari vimetukuza ngono na maadili mabaya. Yaani hata hizi filamu, hata hizi taasisi zinazoweka kuchuja maadili kwenye filamu hayachuji. Siku hizi mambo yamekuwa ya ovyo kabisa. Tulipokuwa watoto tulikuwa na wimbo upo pia kwa Kiingereza usema, jihadhari unayoyaona. Jihadhari unayoyaona. Mwokozi aliye juu atazama kwa pendo. Jihadhari unayoyaona. Jihadhari unavyotembea. Jihadhari unavyotembea. Jihadhari unavyoongea. Jihadhari unayosikia. Ni wakati wa kujihadhari kwa muda, kwa vitu, ni wakati wa kujihadhari kwa kiwango kikubwa katika siku za mwisho. Kuongezeka kwa maarifa, maarifa yataongezeka. Biblia inasema katika Daniel 12 fungu la 4, neno la Bwana linasema, lakini wewe Danieli, yafunge maneno haya, ukayatie muhuri, ukayatie muhuri kitabu, ukakitie muhuri kitabu, hata wakati wa mwisho wengi wataenda mbio huku na huko, na maarifa yataongezeka. Kuongezeka kwa maarifa. Mambo ya kompyuta, hata leo tunatumia maarifa kupenyeza injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Zamani kama Pastor Mbaga angali waambia, sisi tulianza kuhubiri katika teknolojia hafifu kabisa, katika teknolojia hafifu ya vispika vidogo. Wakati mwingine tulikuwa hatuna spika, tunasimama tu hivi tunahubiri kwa ujasiri na watu walikuwa wanaokolewa. Tumetoka huko kwenye mwanzo duni duni kabisa hadi kwenye runinga tukisema mpendwa mtazamaji.
Sio jambo rahisi. Ukiona hapo Mbaga anasema, napiga picha ya namna Mbaga alivyokuwa anafanya katika uduni ule tulioanza nao. Kwenye vibweta, kwenye vijukwaa vya manyasi, vya manyasi ya migomba. Tuko tumesimama. Na uzuri ni kwamba hatukuwa wazito sana, kwa hiyo hakuna kibweta kilichokuwa kinaanguka. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba hatukuwahi kuanguka kwenye majukwaa hayo hafifu. Lakini Yesu alikuwa anahubiriwa. Tumetoka kule kwenye teknolojia ile duni, duni kabisa, duni, na tumekuja mpaka hapa tunasema mpendwa msikilizaji, mpendwa mtazamaji, hapo Shinyanga. Hii yote inakwambia Yesu anarudi tena. Haleluya. Yesu anarudi tena. Teknolojia. Sikiliza, wataalamu wanasema 90% of the scientists and technicians that ever lived are living today. Anasema asilimia 90 ya wanasayansi wote na wanateknolojia ambao wamewahi kuwako wanaishi leo. Sasa hiyo itakwambia hivi karibuni tu tulikuwa hatuna, kuna mlipuko wa maarifa. Hivi karibuni tulikuwa tu hatuna Facebook. Miaka 10 iliyopita hakukuwa na Facebook. Miaka 4 iliyopita mtakumbuka tulikuwa hatuna WhatsApp, Instagram, zilikuwa hazipo. Tunaelekea wapi?